Huwezi kuacha kuhadithiwa habari za mabingwa Pamba ambao walikuwa wakisimama mkoani Mwanza. Basi sio Simba, sio Yanga wanaotoka na matokeo mazuri hapo. Rekodi ambayo wanayo ni rekodi kubwa sana, ni timu ambayo ina mizizi mikubwa katika soka la Tanzania. Hapa ndipo wanatua leo hii katika mchezo wa kombe la shirikisho ama Azam Sport Federation Cup kukabiliana na mnyama Simba ambayo wapo pia katika hatua hii ya robo fainali ya kuhakikisha wanatafuta hatua ya kufuzu katika michuano hii, hatua ya nusu fainali kisha kwenda fainali. Atakayeshinda katika mchezo huu kati ya Pamba na Simba ambaye ni mwenyeji, Pamba ni mgeni, basi atakutana na wananchi Young African Sports Club katika game yao ya nusu fainali. Yes, karibu watazame Pamba, wachezaji na benchi la ufundi. Hivi ndivyo ambavyo gari linatoka na kuelekea mahali ambapo timu ya wageni hufika mara zote, siku zote katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Timu ya wageni huingia upande wa kushoto na timu wenyeji hukaa upande wa kulia kama unatazama geti, lakini kama unautazama uwanja, timu ya wageni inakaa upande wa kulia na timu ya wenyeji hukaa upande wa kushoto mwa uwanja, yaani kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo na kufanya maandalizi kadha wa kadha kwa ajili ya kuanza kwa mchezo huo. Yes, hivi ndivyo kikosi cha Pamba kinavyotoka. Harakati za kushuka hapa zinatokana na utaratibu, na utaratibu unaendelea sasa ni kuweza kuweka mawasiliano sawa na wao kuanza kushuka hapa. Yes, kila kitu kimekaa sawa bin sawia. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Mapembelo Cargo wa mabingwa wa kusafirisha bidhaa na huduma kutoka China mpaka Tanzania, Tanzania China. Yes. Pia ni tunadhaminiwa na Wavunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Tanzania Prisons, Police Tanzania pamoja na Lipuli Football Club. Pia ni wauzaji wa nguo za kiume, za kike, za wakubwa na za watoto Tanzania nzima wametapakaa hapa Vunja Bei. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear. Yes, Pamba hawa wanakusanya mabegi yao na wanashuka hapa kuna dimba la Benjamin Mkapa kumenyana na Simba katika hatua hii ya robo finali ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Nikujuze tu kwamba Pamba ni miongoni mwa timu ambazo zinafahamika sana, maarufu sana hapa nyumbani Tanzania. Yaani taja timu zako zote za mpira, lakini historia ya wachezaji wakubwa wa zamani wa miaka iliyopita, basi huwezi kuacha kuhadithiwa ama kusikia ama kusoma habari za Pamba Football Club. Wana TP Libamba kutokea Mwanza. Yes, hivi ndivyo ambavyo wanashuka hapa. Yes, hivi ndivyo wachezaji wanashuka kwenye gari lao kuelekea ndani kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa ya kucheza na Simba Sports Club. Boli lipo Pamba, wachezaji boli linawezekana. Ngoja tuone itakuwaje leo hii. Mnyama atachomoka na ushindi, kuna kufuzu hatua ya nusu finali, ama Pamba watashangaza umma kwa kuwa timu yenye miundombinu ya kawaida na kushindana na timu ya kimataifa ya Simba ambayo imetoka tu kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika hivi juzi. Yes, tuone mambo yatakuwaje hapa. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo.
Enjoy video zote za Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.